Dozen Selection.
Okay, sawa.
Tundu Lissu.
DULLY SYKES ni mmoja ya watu ambao walibahatika kufanya kazi na marehemu C Pwaa. Kaka, habari yako?
Salama.
Bwana, pole na msiba.
Asante, pole na nyinyi pia.
We, asante sana. Wewe ni mmoja ya watu ambao walibahatika kufanya naye kazi. C Pwaa ni mtu aina gani kwenye kazi?
Alikuwa mchapakazi, anapenda kufanya mziki, lakini mara mwisho alikuwa mvivu mvivu, ila mimi nilikuwa namwambia sana bwana tufanye kitu basi tena, lakini mtu alikuwa ni wa kuni kwepa kwepa, lakini pia nafikiri kwa sababu alikuwa na kazi zingine za kufanya, pengine ndo ilikuwa inamfanya yeye asiingie sana kwenye mziki.
Okay. So nini ambacho mpaka sasa hivi unajivunia kuwa na ukaribu naye kwenye mpaka kufanya naye kazi ambayo ilikuwa ilifanya poa kabisa?
Najivunia kufanya naye kazi kwa sababu ni mshikaji wangu ambaye wa siku nyingi, sio jana wala leo. Kwa hiyo najivunia kumjua, najivunia kwa sababu ni mtu msomi, alikuwa na ana malengo ya mbali pia, ukikaa naye mnaongea vitu vingi vya maana hivyo. Lakini pia najivunia kwa kile ambacho nimefanya naye, aliweza kupeleka ngoma yake mbali na hata mimi pia ilinisaidia kujulikana sehemu zingine na zingine kutokana na ngoma yake tu.
Okay. Yeah, amewahi kukuambia kwamba ni sababu zipi ambazo alifanya mpaka akakupa nafasi kwenye ngoma yake?
Sijui, tulikuwa tunatoka Fiesta kwenye gari, akanisikizisha biti, akasema nataka tufanye pamoja na Ngwea. Nikamwambia sawa. Akaandaa ananiuliza hii ngoma inafanya, hii beat inafanana na Mikasi. Alikuwa ananiuliza hivyo, nikamwambia hapana, midundo tu inaenda hivyo. Lakini baadaye tukafanya
Okay. So mara mwisho ulikutana naye lini?
kama mwezi hivi nyuma.
So na mlizungumza nini?
Tulikuwa tunabishana tu kuhusiana na muziki wa leo na muziki wa zamani, hivyo tu tukutana pale kwa P-Funk.
Okay. So taarifa umezipokeaje? Najua inaumiza sana na inashtukiza ghafla sana, watu wanaamka kukutana na taarifa hii. Ulipokeaje?
Nilizipokea kwa huzuni mkubwa sana na kwa masikitiko makubwa, kwa sababu ni rafiki yangu na tumetoka mbali, kwa hiyo lazima nitapokea kwa huzuni kubwa, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa naye karibu pia.
Okay. So kwenye muziki inatufunza nini sasa hii?
Hii si kwenye muziki tu peke yake, hii ni mpaka kwenye kila binadamu. Kunapotokea msiba inatufunza kama kuna kila mtu ataonja umauti.
Okay.
Hii ni kwa kila mtu, hii kwenye dini imeandikwa, unapotokea msiba, hii ni funzo kubwa kwamba siku moja jua na wewe utaonja umauti.
Okay. So labda kuna kazi ambazo zilibaki mlikuwa mnatakiwa mfanye?
Ndio kama hivyo alikuwa ananikwepa kwepa, lakini kulikuwa kuna kazi nitakiwa nifanye naye.
Okay. So ni msanii ambaye alikuwa pia ni msomi. Hicho nafikiri kwa kitu ambacho kinamfanya anakuwa busy na kazi pia. Unafikiri msanii kuwa msomi na kufanya muziki inakuwa inasaidia sana kwa ukubwa zaidi mpaka kama yeye aliweza kusafiri mbali zaidi?
Unapokuwa msomi na unafanya mziki unakuwa una ajira mbili tofauti hapo. Ni faida kwa sababu unapokuwa msomi unaweza kuajiliwa kufanya kazi sehemu nyingine na huku unafanya mziki. Kwa hiyo kwenye mziki unapata pesa na sehemu nyingine unapata pesa.
Okay.
Yes.
Bwana kaka, asante sana kwa muda wako.
Shukrani.